Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Mama lishe katika soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali kuhusu kero kubwa na ya siku nyingi ya ukosefu wa maji katika soko hilo, jambo linaloathiri kibiashara kutokana na kulazimika kuvuka barabara kwenda kutafuta maji ya kupikia vyakula vyao. Wakiongea na Kurasa leo, mama lishe hao wamesema wakati mwingine wamegongwa na magari pamoja na pikipiki kutokana na kufuata maji, na hivyo wameiomba serikali kusikiliza kilio chao ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira mazuri zaidi tofauti na sasa.
Na sisi yani shida yetu ya maji imezidi kuwa kubwa kila kukicha. Unaona? Yani maji yanakatika kwenye matanki hamna, na sisi shida yetu maji mpaka sasa hivi hata yani ili eneo hatuelewi hata tufanyeje. Hasa ahadi za maji zimekuwa nyingi sana. Sasa hatuelewi sijui tufanyeje ili tuweze kupata haya maji.
Hatari tunazokumbana nazo ni magari, pikipiki na baskeli. Kwa hiyo hatari yetu kubwa ni kwamba unaweza ukagongwa na gari au pikipiki. Kwa tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kutufungia maji hapa.
Maji tunaenda kutafuta bondeni ule, kama hamna maji huna hela, yule mwenye maji akubali uchote maji yake hivi hivi. Kwa hiyo sisi tungeomba tuwekee maji kama masoko mengine yalivyokuwa na maji. Hapa sokoni tuna shida sana ya maji.
Na huko bondeni unakokwenda kutafuta maji unapambana na changamoto gani?
Yaani tunapambana na changamoto, kama hauna hela yule mwenye maji akubali uchote maji yake asubuhi, kwa sababu asubuhi asubuhi ile utakuwaga huna hela. Yule mwenye maji lazima umpe hela yake, atakufuata mpaka. Kwa hiyo sisi tungeomba tungewekee maji kama masoko mengine.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani nchini TABOA kimesema kinaunga mkono hatua ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa mabasi katika kituo cha mabasi Ubungo, na kusema kwamba ukaguzi huo unapaswa kufika hadi mikoani ili kudhibiti mabasi mabovu yasiendelee kusafirisha abiria. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa habari wa TABOA Bwana Mustafa Mwalongo wakati akizungumzia maendeleo ya ukaguzi huo na kusema kwamba hatua hiyo itasaidia sana kuondoa ama kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na mabasi kuwa mabovu.
Sisi zoezi la ukaguzi wa mabasi tunalikubali kwa 100% hususan katika kituo cha mabasi Ubungo. Na ukiangalia katika media tunazozifanya mara nyingi tumekuwa tukielekeza na mikoani na kufanyike ukaguzi kama unaofanyika hapa. Kwa sababu hapa tunakubaliana kabisa kwa 90% mpaka 100% juu ya swala zima la ukaguzi wa magari wa vyombo vyetu hapa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya Watanzania 100 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wamefanikiwa kuajiriwa kupitia mgahawa wa Pizza Hut uliopo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo hadi kufikia mwaka 2020 mgahawa huo umepanga kuwapatia ajira Watanzania wasiopungua 1500. Mkurugenzi wa mgahawa huo Bwana Vikram Desai amebainisha hayo leo wakati wa uzinduzi wa mgahawa mpya katika eneo la Mlimani City, na kuongeza kuwa mpango mkakati uliopo ni kuhakikisha wanakwenda na sera ya serikali ya viwanda ambayo ndiyo itakuwa mkombozi katika kuwaajiri Watanzania wengi zaidi.
Sisi tuko kwenye sekta za retail, lakini kwenye effect ya viwanda tunanisaidia viwanda ambao zipo hapo Tanzania tayari kuniongeza quality yake, kunipata certification ambao hii certification ni ngumu kupata sana, inaitwa YUM certification pamoja na ISO. Cha for example ni kiwanda cha maboksi, kama nilivyozungumza mwanzo, kiwanda cha kuku. Pia tunanitaidi sana kiwanda cha sauce, wapate hizi pizza sauce zitengenezwe hapa hapa. Pamoja na hapa tunaniangalia mbele kufanya investment yetu ya kutengeneza dough and cheese hapa hapa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuchagua EATV.
Kurasa inadhaminiwa.